Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana mujawwada. Thumma as-salatu was-salam ala khairi man jawwada sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi alladhina talaqawhu mujawwada. Amma ba'd, ikhwani fillah, tumerudi tena kama ilivyokuwa ada yetu na dandana yetu, tunakutana kwa ajili ya kuweza kuelimishana na kusaidiana mawili matatu yanayohusu dini yetu, hususan yanayohusu kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an. Qur'ani ambayo tunaisoma kila wakati, tunaisoma kwenye swala takriban kwa siku vipindi vitano, kulingana na rakaa zake kila swala. Lakini Qur'ani ambayo tunawasomesha watoto wetu na sisi wenyewe tunajifunza na kusoma. Hii Qur'an kama Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa mtume wake ikiwa na kanuni zake ambazo inatakiwa Qur'ani hii iweze kusoma. Na wewe kama msomaji wa Qur'an ni lazima upige goti na utenge muda kabisa kuweza kujifunza hukumu na kanuni za Qur'ani tukufu. Kama ilivyokuwa kwenye mambo mengine huko au kwenye elimu nyingine, huwa huingii tu kichwa nchungwa isipokuwa baada ya kujifunza zile kanuni zote na njia zake. Kwa mfano, wewe huwezi ukaingia tu ukawa injinia wa jambo fulani ama ukawa nani kwenye kitu fulani isipokuwa baada ya kusoma na kufuatilia zile kanuni na njia zake, uweze kusomeshwa namna moja hivi na hivi na hivi na hivi. Hapo ndiyo sasa utakuja na wewe kuweza kulifanya jambo hilo. Basi pia vile vile Qur'an tukufu nayo ina kanuni zake ambazo anatakiwa msomaji wa Qur'an aweze kutega sikio na atenge muda wake na aweze kupiga goti vyema kabisa akeko mwalimu aweze kuelekezwa kuhusiana na hizi hukumu ama kanuni za usomaji wa Qur'ani tukufu. Hapo ndipo ambapo ataweza kujipatia fadhila na faida za Qur'an. Kinyume na hivyo itakuwa anasoma tu Qur'ani yeye, lakini hafaidiki nayo wala hanufaiki nayo. Sasa baada ya kuliona hili, ndiyo tukaweka darasa hizi kwa ajili ya kusaidiana mawili matatu, kufanyia kazi hadithi yake Mtume aliposema balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja kutoka kwangu. Au hadithi ya Mtume aliposema taahadul qur'ana fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi aqliha. Lakini pia vile vile kufanyia kazi hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. Kwa hiyo hadithi hizi zote na nyinginezo zimetusukuma sisi kuja mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuelekezana mawili matatu. Sawa eh? Naam. Leo katika juma, katika halaka iliyopita tuliishia na kuzungumzia al-insat, kunyamaza na kusikiliza wakati wa kusoma Qur'an. Na leo hii inshallah katika halaka yetu hii ya leo tutazungumzia kuhusiana na maratibu at-tilawa. Maratibu at-tilawa, daraja za usomaji ama daraja za kisomo. Wakati unasoma wewe, katika huo usomaji wako huo kuna daraja ambazo kwamba wewe unatakiwa uzijue. Sawa, na kuna aina unatakiwa wewe uzijue ili unaposoma ujijue kabisa kwamba hapa ninaposoma mimi usomaji wangu huu nasoma usomaji wa aina fulani, nasoma nipo katika daraja fulani. Kuna daraja ya usomaji wa Qur'ani taratibu, na kuna daraja ya usomaji wa haraka haraka kama vile ambavyo tunasoma kwenye tarawehe, na kuna daraja ya usomaji wa kati na kati, yani haupo kwenye sur'a wala haupo kwenye tumiinan. Sawa? Haupo kwenye kusoma taratibu wala haupo kwenye kusoma haraka haraka, bali upo kati na kati. Hizi ndizo daraja ambazo kwamba anataka shekhe kutuonesha hapa ili tuweze kuzifahamu tutakaposoma Qur'ani, iwe tunasoma kwa hali kama hiyo. Shekhe anasema maratibu tilawa kwenye kitabu hapo, daraja za usomaji. Wayaqul litilawati alqur'ani thalathu maratib. Sawa? Una usomaji wa Qur'an daraja tatu. Una usomaji wa Qur'an daraja tatu. Akaanza ya kwanza at-tartil au at-tahqiq, kuisoma Qur'ani kwa utaratibu, kwa upole wa hali ya juu. Ataelezea maana yake. Walhadaru, na kuisoma Qur'an kwa sur'a, kwa haraka. Watadwir, na kuisoma Qur'an kwa hali ya kati na kati. Sawa, hali tatu. Wengine huwa wanasema kwamba maratibu tilawa ziko nne. Kwa mfano kama ukisoma kitabu Al-Burhan fi Tajwidi al-Quran, Sheikh yule aliyekiandika kitabu kile yeye amesema kwamba daraja za usomaji wa Qur'an ziko nne. Na waliosema kwamba ziko nne wamekuja kutofautisha kati ya tahqiq na tartil. Wamesema kwamba ni njia mbili tofauti, na sahihi ni kwamba daraja za Qur'ani ni tatu, tahqiq na tartil ni daraja moja. Sawa, ni daraja moja, na hadri ni daraja yake pekee ambayo ni kusoma Qur'ani haraka haraka, na tadwir ni kusoma kati na kati. Twende kwenye kitabu chetu. Sheikh anasema litilawati alqur'ani thalathu maratib, una usomaji wa Qur'an daraja tatu, at-tartil wal-hadr wa at-tadwir. Kisha at-tartil, akaanza daraja ya kwanza at-tartil, akasema at-tartil lughatan wa huwa fi lugha masdaru rattala rattala al-kalama ay ahsana ta'lifahu. Rattala al-kalama, amerattil maneno, kwa maana ahsana ta'lifahu, amefanya vizuri kule kuyaandika kwake, amefanya vizuri kule kuyatunga kwake. Ama fi istilahi, ama katika istilahi ya ulama at-tajwid, wakisema at-tartil wanakusudia kitu gani? Makusudio ya at-tartil fi ilmi at-tajwid huwa qira'atu al-Qur'ani ala mukthi wa tafahumi min ghairi ajlatin, wa tafahumin min ghairi ajlatin au ajalatin, ni kule kuisoma Qur'an tukufu ala mukthin, kwa utaratibu. Sawa, ni kule kuisoma Qur'ani kwa utaratibu, ala mukthin ay ala timiinanin wa tu'datin, kuisoma Qur'ani kwa utulivu na utaratibu, yani kidogo kidogo. Watafahumin, na kule kuifahamu ile Qur'ani maana yake. Min ghairi ajlatin, pasi na kufanya haraka katika usomaji wake. Hadha huwa tartil, hii ndiyo maana ya at-tartil, na inaitwa jina jingine at-tahqiq. Sawa, eh? Kuisoma Qur'ani kwa utulivu wa hali ya juu, taratibu, bila ya kuwa na haraka, bila ya kuharakia. Anasema Sheikh, wa huwa alladhi, na sifa hii ama daraja hii ndiyo ile ambayo nazala bihi alquranu, imeshuka kwa daraja hii ama imeshuka nayo Qur'an. Qur'ani imeshuka kwa daraja hii ya kwanza ambayo ni tartil au tahqiq. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha akasoma kauli yake Allah aliposema warattilil qur'ana tartila, Na isome Qur'an kwa murattal, yani kwa utaratibu, pole pole. Sawa? Isome Qur'an kwa utaratibu wake, kwa uzuri wake. Ukisoma Qur'an kwa utaratibu na kwa upole, ndio utaweza kuisoma Qur'an kwa kuchunga zile ahkami zake. Bi an tukhrija kulla harfin min makhrajihi, kwa kule kuitoa kila herufi kutoka makhraji yake, katika makhraji yake. Sawa? Ndio maana al-Imamu Ali ama Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibnu ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa kuhusiana maana ya hii aya warattilil qur'ana tartila, akasema huwa tajwiduka lilhurufi wa ma'rifatul wuqufi, ni kule kufahamu kwako, kuzifahamu kwako, kuzitamka vizuri kabisa herufi za Qur'an na kufahamu vile visimamo vyake. Sawa? Naam. Akasema bi an tu'tiya, bi an tukhrija kulla harfin min makhrajihi wa tu'tiya haqqahu wa mustahaqqah, ni kwa kule kuitoa kila herufi kutoka katika matokeo yake na kuipa kila herufi haki yake na mustahaki yake. Sawa? Kwa hiyo hii ndio daraja ya kwanza ya at-tartil, na ndio daraja ambayo Sheikh anatuambia imeshuka Qur'an kwa daraja hii. Kisha akasema ai, maana yake talabbuth fi qira'atihi, maana yake talabbath fi qira'atihi, kwa maana huyu msomaji afanye taratibu. Talabbath, fanya taratibu, fi qira'atihi, katika kisomo chake, watamahal fiha, na ufanye taratibu katika usomaji wako. Kisha akasema wafsilil harfa anil harfi, na itenganishe herufi, kuitenganisha na herufi nyingine. Itenganishe herufi ama ipambanue herufi, kuipambanua na herufi nyingine. Mfano ta, ipambanue ta kutokana na nini? Na ta. Usije ukatamka ta au usije ukatamka dal. Sawa? Ta, dal na ta, hizi ni herufi tatu ambazo kwamba tattafiqu makhrajan wa takhtalifu sifatan, zinaafikiana makhraj, makhraj yake ni moja, lakini zinatofautiana sifa. Kwa vile hizi zinatoka katika makhraji moja, unatakiwa wewe ujue unaposoma usije ukachanganya. Wanasema wenyewe ulama utajwid ya kwamba unapoacha kwenye ta ukiacha itbaq, ukaacha na isti'la, utakuja kutamka taa wewe, kwa sababu utaifanya kwamba ta ni muraqqaqa, ni nyepesi, utaifanya tarqiq. Sawa? Kwa sababu gani? Umeacha itbaq na umeacha nini? Umeacha alistila. Na ndivyo ambavyo kwamba sisi tunasoma. Sisi hatusomi ta, tunasema twa au ta, tunasoma hivyo yani. Siratwa, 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 hakuna siratwa. Sasa kwa hiyo ni lazima ujue talabbath, soma kwa taratibu ili uweze kupambanua. Wafsil alharf, wafsil alharfa anil harfi, na ipambanue herufi kuepukana na herufi nyingine. Sawa? Ain ipambanue iepukane na hamza, sababu kuna wengine ain watamka hamza. Sawa eh? Inna Allaha aliman hakima, wengine wanasema inna Allaha aliman hakima, aliman. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uweze kupambanua, sawa, kati ya herufi na herufi nyingine. Kisha muallifu akasema wafsilil harfa anil harfi alladhi ba'dahu, na ipambanue herufi kuepukana na herufi ambayo iko mbele yake, inakuja baada yake. Wadhalika aunan ala tadabburi alqur'ani wa tafahumihi, na hii ama na hili litakusaidia wewe ama itakuwa ni msaada kwako, sawa, na kukuwezesha wewe uweze kuizingatia Qur'an na kuifahamu maana yake. Wa martabatu tartil, asema na daraja hii ya tartil afdalul maratibi, ndiyo daraja ambayo kwamba ni bora zaidi. Sawa eh? Kwa mlango wa faida na daraja hii, sawa, almartabatu alaula au alawwal, daraja hii ya kwanza hii, daraja ya kwanza hii at-tahqiq au at-tartil au tartil, hadhihi almartabatu min maratibi at-tartil, ni moja katika ni daraja katika daraja za tartil. Sawa eh?
Watartilu au tahqiqu yashmulu thalath maratib, inakusanya daraja tatu. Sawa, darajatu at-tahqiq wat-tadwir wal-hadri. Walakin al-muallifa huna, lakini mtunzi hapa jaala tartila bimathabat martabatin wa huwa as-sahihu, ameifanya tartil kwamba ndiyo daraja ama ni sehemu ya daraja peke yake, na jambo hilo ndio lilokuwa sahihi. Lianna tartila ibaratun anil qiraati wattilawati, kwa sababu at-tartil ni ibara ama ni maelezo tokanayo na kule kuisoma Qur'an. Sawa, wa huwa yanqasimu ila thalathati, nayo inagawanyika katika sehemu tatu. Dhakarahu Ibn al-Jazari fi an-Nashri wa dhakara kadhalika as-Suyuti fi al-Itqan. Kisha muallif akaenda katika daraja ya pili ambayo ni al-Hadir. Sawa, daraja ya pili ambayo al-Hadir. Al-Hadir tulisema kwamba al-Hadiri ni kule kuisoma Qur'an kwa haraka haraka. Sawa, na daraja hii ilichukuliwa na al-Imamu Asim, sawa, na Hamza wa Warsh, sawa, ay min al-qurra'i sab'a, katika wale wasomaji saba. Asema Sheikh, wa huwa idrajul qiraati wa sur'atiha, nako ni kule kukichanganya kile kisomo ama kukiingiza kisomo ama kuingia katika usomaji na kuisoma ile Qur'ani kwa haraka haraka, ni kuingia katika kusoma Qur'an wa sur'atuha, na kuisoma kwake haraka haraka. Wa huwa idrajul qiraati, nako ni kule kuingia katika kisomo, wa sur'atuha, na kuisoma haraka haraka. Wala budda fihi, na ni lazima ndani yake, min muraati ahkamil at-tajwidi, kutokana ni wajibu kutokana na kule kuchunga ndani yake hukumu za maddi. Sawa, hukumu za tajwidi, afwan, hukumu za tajwidi. Wa min al-maddi, na katika hizo hukumu za tajwidi kuchunga hukumu za maddi. Hukumu za tajwidi hapa aliposema kwamba yajibu wala budda fihi muraatu ahkam at-tajwidi, anakusudia zile ahkam an-nun as-sakina, kuchunga zile hukumu za nun as-sakina, kwa maana hali ya kuwa unasoma kwa haraka haraka, pamoja na kuwa unasoma haraka haraka, lakini uhakikishe ya kwamba una tamka vizuri idharu, unaitamka vizuri hukumu ya idgham, unaitamka vizuri hukumu ya iqlab, unaitamka vizuri hukumu ya ikhfa. Hizo zote uzichunge hizi. Unatamka vizuri ahkam almim as-sakina, sawa, yani hukumu za idgham mutamathilaini, idgham mutaqaribaini, idgham mutajanisaini, idharu shafawiya, ikhfa shafawiya, zote hizi unatamka vizuri pamoja na kwamba wewe unasoma haraka haraka, sawa. Lakini pia vile vile uchunge zile haddi, ile mipaka ya maddi. Wa minal maddi, na maddi, na ni kuchunga zile ile mipaka ya maddi, watashdidi, na zile herufi ambazo kwamba zina shadda, wal qat'i, na kule kukata sehemu kukata, wal wasli, na kuunga, zote uvichunge hivi. Kisha akasema wal yahdhar, na atahadhari, fihi, ndani yake yule msomaji, min batri harfi almaddi, kutokana na kuikata herufi ya maddi, wa dhahabil ghunnati, na kuiondosha kabisa ghunna, kwani fahuwa khata'un, jambo hili ni kosa. Mfano wewe kawa unaikata ghunna. Ghunna kiasi chake ni haraka mbili. Haraka ngapi? Haraka mbili. Na ghunna ni sifa ya nun na mim. Wa ghunna miman thumma nunan shuddida wasammi kullan harfa ghunnatin bada. Al-Imam Suleiman al-Jamzuri amesema hivyo katika kitabu chake alichokiita Tuhfatul Atfal. Sawa sawa, eh? Kwa maana iweke ghunna mim na nun zinapowekwa shadda. Sasa wewe ikawa unasoma kwa sababu unasoma tu haraka haraka, halafu ikawa ile ghunna unazikata. Sawa, sehemu labda wa amma man utiya kitabahu bishimali, wewe ukasoma wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya, mbio mbio kwa wa amma man utiya. Weka ghunna hiyo haraka yako, lakini ghunna ile uikamilishe kwa haraka zake zote mbili. Wa amma man utiya kitabahu, sawa eh? Naam. Lakini pia vile vile nuni, innal ladhina, ghunna ya nuni ipatikane. So wewe unakata, kwani kukata inakuwa ni itakuwa ni mwenye kufanya makosa. Na daraja ya tatu na ya mwisho ni daraja ya at-tadwir, sawa eh? At-tadwir ambayo ni daraja ya kati na kati, kuisoma Qur'an katika hali ya kati na kati, yani haupo kwenye sura Ya moja kwa moja, wala haupo katika tuuda ya moja kwa moja. Yani hupo katika kusoma Qur'ani kwa utaratibu moja kwa moja kama ilivyokuwa unasoma kwenye tartil au tahqiq, wala haupo kwenye kuisoma Qur'ani haraka haraka kama ulivyokuwa katika hali nini ya alhadir. Sawa? Bali unakuwa kati na kati, baina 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 baina, ule wazni wa mizani uwe unalingana, sio moja iko chini moja iko juu, hapana. Kisha akasema maana yake wa huwa tawassutu baina tartili wal hadri, nako ni kule kuisoma Qur'ani katika hali ya kati na kati, baina ya tartil na baina ya hadri. Yani hauko kwenye kuisoma Qur'ani kwa taratibu, wala haupo kwenye kuisoma Qur'ani kwa haraka sana, bali uko baina baina. Sawa eh? Hali zote tatu hizi zinajuzu kuisoma Qur'an. Na mwisho Sheikh akamalizia akasema mulahadha. Mulahadha kwa maana ya ufupisho. Sawa eh? Mnasema yote kwa yote, yote kwa yote. Hadhihi almaratibu thalath, daraja hizi zote tatu, jaizatun, ni zenye kufaa. Falyatakhayyari alqari'u, basi na achague msomaji, minha, katika hizo daraja tatu, ma yuwafiqu tab'uhu, ile daraja ambayo itaafikiana na mazoea yake. Umejizoesha wewe kusoma Qur'an kwa hali ya haraka, basi chagua hiyo hali ya haraka, lakini uchunge hukumu zake. Umejizoesha wewe kusoma Qur'an kwa hali ya taratibu na tartil, soma katika hali hiyo, sawa? Kama vile ambavyo anasoma Sheikh Abdurrahman Ibn Ali Al-Hudhaifi, sawa, katika hali ile utaratibu kabisa, au Sheikh al-Marhum Muhammad Ayub, hali ya utaratibu kabisa, au Sheikh Ali al-Jabir, hali ya utaratibu kabisa, sawa. Na kama utajizoesha mazoea yako kusoma Qur'ani katika hali ya haraka haraka, kama mfano anavyosoma Sheikh Muhammad Al-Muhaisin dhalika Al-Ashair, sawa, Al-Ashair, basi soma katika hali hiyo, sawa. Ama umejizoesha kusoma Qur'ani katika hali ya kati na kati, basi pia vile vile soma katika hali hiyo. Kwa ndo maana akasema hadhihi almaratibu thalath, daraja hizi tatu zote jaizatun, zenye kufaa. Falyatakhayyar alqari'u, achague yule msomaji, minha, miongoni mwazo, ma yuwafiqu tab'uhu, ile ambayo kwamba ile daraja ambayo itafikiana na mazoea yake ama maumbile yake, wayakhifa ala lisanihi, na itakuwa wepesi kwenye ulimi wake kuisoma daraja hiyo, sawa. Ikiwa wepesi wako ni kuisoma at-tartil, soma tartil. Ikiwa wepesi wako ni kusoma al-hadri, soma al-hadri ma'a muraati ahkamiha, sawa. Na ikiwa wepesi wako ni kuisoma katika hali ya at-tadwir, basi isome Qur'an katika hali hiyo insha Allah. Leo tunaishia hapa biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Juma katika halaka ijayo tutakuja kuendelea na ahkam an-nun as-sakina wa tanwin, hukumu za nun as-sakina na tanwin, mlango wa tatu insha Allah tabaraka wa taala. Ndio mambo yanakwenda, tunasonga mbele insha Allah mpaka tutakuja kuingia katika ile lubu abewabi at-tajwid, sawa eh? Tutakuja kuingia katika ile milango, sawa, ama kile kiini hasa cha milango, ile kiini hasa cha elimu ya tajwidi ambayo ni mlango wa makharij na sifat wa masala ya at-tafkhim wa tarqiq. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.